Susa miaka 6, alafu anakuja kukuomba, ungefanyaje? Sasa hapo kwa kweli ingekuwa ngumu. Kwa hiyo nikasema, kwa nini unanipa mambo magumu? Kwani unaniambia nikuombee kwa Mungu uliyefarakana naye? Miaka 6 hujakanyaga kanisa, alafu leo unataka tukuombee. Tu sisi sio waponyaji, sisi ni mawakala. Yuko mwenye uponyaji mwenyewe, yuko Mungu mwenyewe. Huyo ndiye umemkataa. Yaani unamkataa Mungu, unataka uponyaji wake. Na wengine mko hapa, tunakwambia habari za kuokoka, unasema hiyo hapana, hiyo hapana, mimi waniombee tu. Sasa huyu Mungu tutakaye kuombea ambaye wewe huna mahusiano naye, unajua unafanya kitu cha ajabu sana. Unalijali mwili lako, umeisahau roho yako. Roho yako huna habari nayo, roho yako umeisahau, unataka kuliponya limwili. Ndio maana nimesema hapo mwanzoni, kuna watu hata wanaenda kutafuta maombi kwa mitume na manabii. Hawamwambii mtume, niombee mimi ni malaya, niombee mimi ni mlevi, niombee mimi ni mshirikina, Mungu anisamehe na kuniponya. Utasikia ombea duka langu liendelee, ombea ng'ombe zangu zizaliane, ombea. Sasa kiombea ng'ombe zikazaliana. Nikasema kama hutaki kumrudia Mungu wako, kama hutaki kurudi kwa Mungu, pambana na hali yako. Akasema mchungaji, sasa umeongea maneno magumu, ndio maana wanakuita mzee wa kujilipua. Nikasema kumbe unanijua. Nikasema kama huna habari na huyu Mungu tunayehubiri habari zake, alafu nataka tukuombee ndoa yako ikae sawa, inakaeje sawa? Nikamwambia yawezekana kinachoharibu ndoa yako ni michepuko, wewe ni malaya. Nikasema inawezekana mke wako kwa nini hajatulia ni kwa sababu amekuona wewe umeanzisha wimbo, yeye ndo anaimba beti la pili. Kwa hiyo ili mambo yako yakae sawa, nikamwambia mrudie Mungu wako, rudi kwa Mungu kwanza. Habari ya ndoa tutaomba baadaye. Nikasema uko tayari kumrudia Mungu? Akasema niko tayari. Nikasema usiwe tayari kwa sababu nataka maombi. Fikiria kwani umeponya ndoa yetu. Akasema kweli mume wangu alikuwa cha pombe, alikuwa malaya, aliacha kanisa, na mimi nikasema kama naye ameacha sifikiri mimi siwezi, na mimi nikaacha. Kwa hiyo ikawa kukomoana ndani. Maana yake huyu anaenda guest bubu, mwingine anaenda kwenye vichaka. Ndoa ikawa shagara bagara. Na wewe unatafuta maisha yenu yawe sawa. Yanakuwaje sawa wakati umemwacha Mungu? Yanakuwaje sawa umeacha mambo ya Mungu? Huna mpango na wokovu. Tukihubiri unasema siwezi kuokoka mimi, siwezi kuokoka mimi. Rafiki, ngoja nikwambie, kama unataka maisha ya mateso, ishi nje na Mungu. Mungu ndiye anayetulinda, Mungu ndiye anayetunza maisha yetu, Mungu ndiye anayetunza familia zetu. Ukimkataa Mungu, umekataa urithi wake, umekataa baraka zake, umekataa amani yake. Ndio maana unaishi kwa mateso. Na wengine wanasema, oh, Mungu anisaidie, kwa kweli nilikosea kuchagua. Hujakosea kuchagua, umekosea kumwacha Mungu. Umekosea kumwacha Mungu. Nawaambia watu siku zote, kuna watu, ndio maana Biblia inasema tafuteni ufalme wake kwanza na mengine mtazidishiwa. Watu wamefanya vice versa, wanatafuta vingine kwanza, eti Mungu ayafuate baadaye. Ndio maana angalia, una mali nyingi lakini huna amani, ndoa yako inakusumbua. Ndio maana niliwaambia wa mabinti juzi juzi hapo, kuna wanawake wengine wanasema naomba Mungu anipe mwanaume mwenye hela. Mwenye hela. Nenda ukaisome namba, nenda ukapange foleni kwa wanawake wenzako. Kama wewe unatafuta mwenye hela, unafikiri malaya wanatafuta masikini? Ndio maana niwaambia mimi wazi, siwafichi, nikasema bora pata mwanaume mwenye sura kama bondia, lakini mcha Mungu, limeokoka, lina maombi, linafanya kazi, linachakalika, lina uwezo wa kukulisha na kukufisha. Wewe unataka handsome, hiyo sura utaiweka kwenye sufuria. Nilikwambia wewe binti usiangalie, nataka mwanaume hata ukitoka naye, hata ukitoka naye. Unatoka nalo kwenda wapi? We madam, Limeokoka, liko vizuri, linafanya kazi, linachakalika, choo chake hakioti nyasi, liko vizuri, hiyo linafaa kuwa limumeo. Wewe tafuta hao mahedi samo wenye kuweka vinani vitambaa, anatembea utafikia amealisha usiku kucha, alafu Mungu hana, hajaokoka. Litakugeuza target na mazoezi, litakutwanga ngumi kila wakati, litakubadilisha wanawake kushoto na kulia. Kwani ukiolewa na lile sura utakuwa unalibeba mgongoni? Aliyekwambia lazima ulitambulishe mbele ya watu nani? Wewe nenda nalo kwenye mkutano kama huu, kausha kama vile alipo, lakini linakutunza, linakulisha, uko vizuri, huduma zote unazipata. Unatafuta mzuri wa sura, mzuri wa sura ambaye Mungu hana kwenye maisha yake, unategemea mtaishije sasa? Wewe endelea kunusa nusa kama paka. Endelea kunusa nusa kama paka. Hey, mpenda mmoja ananitafuta lakini sura yake hailizishi. Katafuta wazuri uozee kwa baba yako. Tafuta mcha Mungu anayechakalika. Niliwaambia kuna klipu moja inatembea mitandaoni. Nilisema angalia mambo mawili: mcha Mungu na mchakalikaji. Maana naye wa misamiati mingi, kiroho kingi, alafu hata pesa hana, maisha magumu, halimi, kavivu. Yani fellowship saa 11 yanafika saa 5, anakaa pale na bubujika, wapendwa, nasubiri wapendwa. Huyo mwacha aendelee kububujika, awe padri wa kanisa. Hatutaki. Nataka nieleze madhara ya kiburi. Tumekipa kichwa kidogo kinachosema kiburi hakilipi. Kiburi sio dili. Kiburi hakifai. Nakumbuka kichwa cha mkutano kinasema ng'ombe anafanyaje? Anamjua bwana wake. Punda anajua kibanda cha nani. Lakini watu wangu hawajui na wala hawafanyi nini? Hawafikiri. Sasa leo nataka nieleze kidogo hapa kwa dakika hizi. Huyu Rehoboamu watu wengi mnamfahamu, hasa wale wasomaji wa Biblia wanafahamu Rehoboamu alikuwa miongoni mwa watoto wa mzee nani? Sulemani. Na Sulemani watu wanamjua katika wanaume waliovunja rekodi ya kubeba wanawake wengi. Alikuwa ni nani? Alikuwa na wanawake wangapi? 700. Na masuria wangapi? 300. 700 ongeza 300 ngapi? 1000. Hebu niambie huyu mwanaume, lakini alichokuwa anapambana nacho, anataka kuiridhisha moyo wake na mwili wake uridhike. Anafikiri mwanadamu anaweza karidhika. Alifika mahali anahitimisha yeye mwenyewe, anasema yote haya niliyafanya nikagundua ni kujirisha upepo. Sasa fikiria mtu ana wanawake 700 hivi atakuwa na watoto wangapi? Si hapa tulipo tungekuwa watoto wa Sulemani. Ndio maana wanasema hata msosi wa mchana ng'ombe kadhaa zilianguka, msosi wa mchana tu. Alafu na watoto wengi. Nafikiria akifa, maana yake kuna mtoto anatakiwa achukue kiti. Kwa hiyo pakawa na shughuli mbali na taratibu wao kwamba anayepaswa kuchukua kiti ni mtoto wa kwanza toka kwa mama yake mkubwa, lakini bado kuna watoto wengine wakasema no, na sisi tunakitaka hiki kiti. Kukawa na ugomvi mkubwa. Na wakati anapambana, maandiko yanatuambia alikuwa karibu mno na Mungu na makuhani walikuwa pamoja naye. Anaomba Mungu amsaidie kiti kile akipate. Mungu akambariki akampa kiti. Ndipo Biblia inasema alipopewa kiti, ufalme wake ulipothibitika kwamba tayari yeye ni mfalme, Biblia inasema akaiacha Torati.
Maana yake akamwacha Mungu. Maana yake akasema Mungu si kitu cha mtamana, si kitu cha kushikamana nacho, na akasema ni mambo ya kishamba, akaachana nayo. Na Waisraeli wakasema kama mfalme ameacha, sisi kwa nini tushikamane nayo? Na wao Biblia inasema wakamwacha Bwana. Walipomwacha Bwana, shetani katika ulimwengu wa roho alijua ya kwamba hawa watu hawana Mungu tena. Unajua shetani anayafahamu maisha yako. Siku ukiwa na Mungu anajua, siku umeachwa anajua. Huwezi kumficha shetani.